Maaskofu tarehe hiyo ya 14 Novemba walifanya uchaguzi. Sisi kawaida kwenye baraza huwa tunachaguliwa kwa maaskofu kupiga kura, sio kutaja, tunapiga kura. Kwa hiyo waliowapigia kura baadhi ya mapadri na basi wakampata mrithi wa Father Chesco ambaye ni Father Faustini Furaha, ambaye baba askofu rais wa baraza ameomba nimtangaze. Asante. Huyu ana rangi ya Kijerumani, ana rangi ya Kikenya kidogo hivi. Si unajua watu wa Rombo, huwezi kujua ni wa Rombo au ni wa Kenya. Wewe unatoka Taveta. Basi huyo ndiye atakayechukua nafasi ya Baba Chesco kama naibu katibu mkuu. Naibu katibu mkuu. Lakini ameambiwa achukue ofisi siku Father Chesco atakapokuwa anaondoka. Sasa tujue anaondoka leo au kesho. Kwa hiyo hawezi kusema kitu mpaka Father atakapoondoka. Karibu Father ukae. Yes. Kwa hiyo rais wa baraza aliniomba ni watangazie kwamba huyu ndio wamemchagua na atakuwa na sisi kwa utendaji. Yeye ni padri mzaliwa wa jimbo la Moshi. Kwa hiyo ni mwanajimbo, ni padri wa jimbo. Baba Padri Chesco ni padri wa shirika. Sisi tunafanya kazi kama mnavyojua, mapadi wa jimbo na mapadi wa shirika. Kwa hiyo baba anatoka kule.